Sahlan wa marhaban, mpenzi mtazamaji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni matumaini yangu ya kwamba umzima buheri wa afya. Jina langu ni Haifa Muhammad na karibu katika kipindi kipendacho Upeo wa Asubuhi ndani ya kitengo Gumzo la Vijana. Mpenzi mtazamaji, ni furaha tena siku ya leo kuwa naye mgeni wetu ambaye tulikuwa naye kipindi kilichopita, si mwingine ni Charles, na anazidi kutueleza zaidi kuhusiana na madhara ya dawa za kulevya. Na katika awamu ya leo, mpenzi mtazamaji, ataweza kuangazia swala zima la results ama nini hutokea baada ya mtu kutumia drugs, ama tunaangalia effects zake ni zipi ambazo huchangia labda ima ni kimwili ama kiafya pia tutaweza kuangazia zaidi. Na tukirudi kwake mpenzi mtazamaji, tutaweza kufahamu mengi na mengi zaidi. Na tukirudi kwako Charles, karibu tena.
Ndiyo. Asante. Shukran Haifa.
Karibu sana.
Naam.
Jinsi uko nyumbani, ni furaha tena kuwa na wewe katika kipindi kingine unapowaangazia ama unapoangazia masuala mengi yanayohusiana na youth, haswa especially upande wa dawa za kulevya.
Naam.
Na vile tunaamini kwamba Den of Hope inafanya kazi yake vizuri ili kuwahimiza vijana kuweza kufahamu yepi madhara ya kutumia dawa za kulevya.
Naam. Ndio.
Na tukielekea zaidi katika swali letu la leo, tunaangazia swala zima la effects of drugs.
Ndio. Mhm.
Nataka kujua matokeo yake huwa ni nini baada ya hapo mtu ashaingia katika ulanguzi wa dawa za kulevya, ama tuseme matumizi ya dawa za kulevya ni yapi sasa ambao hutokea baada ya hapo?
Naam. Ndio. Shukran sana Haifa.
Karibu.
Kwa niaba ya Den of Hope ningependa kukushukuru tena kwa katika awamu hii.
Naam. Karibu. Naam.
Ni jambo ambalo hatuwezi liwacha, it cannot be left unmentioned.
Kabisa. Kabisa.
Naam. Shukran zaidi, ningependa kuanza na kusema madawa za kulevya zina madhara mbalimbali kutokana na utumiaji ama uraibu wa madawa hizi.
Ndio.
Naam, ningependa nianze na physical health.
Naam.
Madawa hizi zinatuathiri kimwili, kiafya, nyingi zao, na ningependa kuguzia kidogo hapo kwa physical health.
Naam.
Unapata ya kwamba kuna viungo katika miili zetu ambavyo zinaathirika pakubwa kutokana na utumiaji ama uraibu wa pengine dawa za kulevya ama dawa fulani.
Dawa za kulevya. Naam.
Ningependa kuguzia kidogo kwa katika tobacco kwa sababu sisi ni tobacco advocates.
Ndio. Naam, naam. Hata nadhani katika kipindi kilichopita ulikuwa hujagusia zaidi. Ni vizuri pia ukiweza kuiongelelea ili pia mpenzi mtazamaji ama kijana anayetazama aweze kufahamu zaidi kuhusiana na swala zima la tobacco.
Naam. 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 Ndio. Ndio.
Naam.
Naam, tobacco ina madhara mengi kupindukia na ni jambo ambalo pia lazima litiwe maanani na ni jambo ambalo tunapigana nalo kuanzia kutoka kwa grassroots level to the national level.
Nadhani kwa Kiswahili wanasema inaitwa tumbaku kama sijakosea.
Naam, tobacco ya ndio.
Eh, naam.
Sasa tuanze na tobacco huwa ina affect mapafu, ina affect lungs. Unapata ya kwamba lungs zako zinadhoofika, unapata ya kwamba unakuwa na bad breath pale katika mtu, ukijaribu kuongea na mtu unaona mtu anasonga mbali kidogo ama mtu anasongea kurudi nyuma kidogo kutokana na
Ama mtu ana unajua binadamu bwana, binadamu ana mambo mengi.
Naam, ndio,
Ama mtu anaanza kufinyafinya pua kuonyesha ishara ni kama mwenyewe anajua tu vile anavyohisi.
ndio, ndio. Naam, because of the irritation that is coming from the accompanied by the odor coming from your mouth.
Naam.
Na pia mara nyingi unaona na huwa nashangaa watu mbona wanavuta sigara.
Ndio.
Mara nyingi unaona sigara ile pakiti liko na prohibitory, iko na statements ambazo ni za kukuon, ndio.
Cha kushangaza ndo hilo.
Unapata ya kwamba wamechora hata kama ni mtu ambaye mwili yake imeharibika, unapata ako half, hana hii mguu ama meno ama nini, na bado mtu atainunua tu.
Ndio, ndio, ndio. Cha kushangaza ni kwamba hao wenyewe wanaozitengeza wanatengeza kabisa, wanakuwekea ilani kuonyesha kwamba hichi kitu ukitumia ni baya katika afya yako, ama itakuharibu mwili wako, ama utakuta throat huku pia nadhani iko na madhara yake.
Ndio, ndio. Naam, mwili wako. Naam,
Sasa utakuta cha kushangaza ni kwamba ni kama amekupa ilani, lakini bado anakuambia tumia.
ndio, ndio. Naam.
Alafu mtu wewe umeona kabisa hii ilani inasema hivi, kisha bado wewe unaendelea mradi.
Kisha bado unaendelea tu hapo.
Yaani utakuta ni mtihani ambao hauelezeki.
Inaitwa mwiba wa kujitakia na mwiba wa kujidunga.
Hauna pole, Hauna pole siku zote.
Hauna pole. Naam, utapata mara nyingi pia saratani inaambatana na kutokana na hii tobacco.
Tobacco. Ndiyo.
Tobacco products they are prone to cancer. Unapata kama mtu ako na lung cancer, throat cancer. Unapata kwamba jambo hili si jambo ambalo lina dhuru mtu mmoja peke yake. Utapata kwamba kama mtu pengine ni magonjwa kama ya saratani, it's a wide range. Ita affect wewe kama ulikuwa umeajiriwa, employer wako, kazi, productivity, ita affect familia, ita affect financial status yako wewe mwenyewe, kwa sababu hii ni mwiba wa kujidunga, naam, na msiba wa kujitakia, kwa sababu wewe mwenyewe umekatazwa hapo vyema vizuri, umewekewa ilani, lakini bado unaenda kutumia kitu kama sigara.
Ndiyo. Ndiyo, ndiyo. Ndiyo.
Na under hiyo bado kuna hizi nicotine pouches, mara kwa the so called velo. Mara nyingi hii velo it was ni emergency, ilitoka kutoka kwa tobacco. Velo na e-cigarettes ni ziko aina nyingi ya bidhaa vya tobacco.
Naam.
Kuna e-cigarettes, hizi mavape ambazo siku hizi watu wanavuta, ndio.
Sana.
Alafu tobacco industry pia ni wajanja, wamekuja na they've come up with a way of soothing the young generation, luring them into getting deep in kutumia tobacco products.
Naam.
Wamekuja na different flavors, wamekuja na kila aina ya flavor,
Yaani kila aina. Hasa nadhani wanatumia upande huu kama hawa nini wa kutumia vape kama sijakosea.
ndio mara nyingi vape.
Na tuseme is it vape inaendana sawia na huu upande wa matumizi ya shisha ama huwa ni tofauti?
Shisha, vape na tobacco zote ni cigarettes, zote zina madhara the same. Kwanza kitu kama shisha, shisha unasikia puff moja is equivalent to sigara puff kama ngapi, 100 hivi.
Ndio.
Unaona, kwa hivyo hiyo ni inakuja in more portions.
Yeah.
Naam, na unapata tu mtu ya kwamba amefurahi, anavuta, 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 na ni jambo ambalo pia linafaa litiwe maanani kutoka kwa serikali and the necessary stakeholders, linafaa liangaziwe pakubwa.
Sana. Mimi napenda sana filamu za Kihindi.
Ndio.
Ukiangalia katika filamu za Kihindi, kuna ule uhalisia. Mfano labda pale ndani kuna acting ya kuvuta sigara. Hapa mwanzo mwanzo katika disclaimer wanakuonyesha kabisa madhara yake.
Madhara.
Wanakuonyesha kabisa kama kuna mtu ambaye labda throat iliharibika kabisa, mpaka ukiangalia yani imeoza, imekuwa ni kitu ambacho hakifai, ama ni kidney imenini, imekuwa nyeusi, imeharibika kabisa.
Iliharibika. Naam.
Sasa blood circulation yake inakuwa haiwezi kuwa vizuri.
Imeharibika kabisa. You can imagine hiyo disclaimer yote, lakini bado utapata binadamu ni binadamu.
Lakini kuna mtu bado anatumia sana.
Binadamu ni binadamu tu. Ndio.
Naam.
Naam. Turudi tena katika, oh, tulikuwa tunaangazia velo.
Ndio.
Velo ni iko na, it contains nicotine na nicotine is highly addictive. Ningependa kuwahimiza wale ambao wanatumia velo.
Ndio.
Before it gets to a worst condition, you can bring yourself out of that because velo inadhuru gums. Velo yenyewe, hizo nicotine salt huwa yenyewe inafanya unakuwa na ile heart rate ina beat haraka, ina narrow the arteries which may lead to high blood pressure, which may lead to heart attack sometimes. Kwa hivyo unapata mara nyingi unapata kwamba mtu ameweka hapa, mtu mwingine ameweka hapa na hapa, zote mbili, ama unapata hata ameweka tatu once, and it's not good, it's not advisable because inaweza changia upate hata heart attack, na heart attack si kitu yenye utaona kwa umbali, ni kitu inaweza fanyika tu kighafla.
Ndio. Ndio. Ghafla.
Naam, na umeanguka na tumekusahau.
Na ushaenda.
Ndio. So ningependa kuhimiza my fellow youth, unajua huwa wanaambiwa ni smokeless cigar kwa sababu ni feeling the same, lakini sasa wanaambiwa ile ni smokeless, so ni kitu yenye ni better, wanasema it's a better way, lakini it's not any better. I would like to
Wanakwambia ati ile kusema labda wanatumia majazi na kusema it's a better way ni kwamba wanataka product zao zisell.
Zisell. Na velo ilikuwa banned and then tena ikarudishwa, na watu ambao wanapinga velo ni watu wengi sana, ikiwemo Her Excellency Sabina Chege. He's one of the leading advocates against Velo in this country. Hata kuna time alipeleka hata kwa Senate, hata kwa nini, kwa parliament akaiongelelea. Kwa hivyo ni jambo ambalo pia unajua wazazi pia wanasema pengine hiyo ni kitu yenye ukiweka hata mzazi wako hawezi jua, kwa sababu unaweka na unyamaze na ni hivyo, kwa sababu pia haifuri, ni kitu tu ni kadogo tu na kaeka hapo.
Yes. Ni ndogo tu lakini madhara yake ni makubwa.
Naam, madhara yake ni makubwa, ndio.
Kitu cha kusikitisha sana.
Naam.
Naam.
Haya, tuangazie jambo la pili.
Naam.
Effects ya pili, tuende mental health problems. Mental health problems is so big, ni kubwa na ni jambo ambalo pia linafaa litiwe maanani zaidi, kwa sababu mental health miongoni mwa vijana haswa imekuwa janga.
Kubwa sana.
Naam, it's a major crisis and it should be, kuna kama anxiety, depression na mambo mengine ambazo pia ni mambo ni zinafaa zitiliwe maanani kwa kina.
Wengine nadhani pia hufikia mahali mtu akarukwa na akili kwa sababu ya drugs.
Ndiyo, ndiyo.
Na naamini saa zingine ni kwamba ikikuingia sana to the extent that you can't manage yourself, ama to the extent that huwezi ona kitu kingine, especially unaona tu mimi I need this thing.
Ndiyo tu.
Yani ni kwamba nimefocus yangu ni drug na nataka drug. So I must do anything.
Drug tu.
So utakuta mwisho wa siku utauza vitu vingapi?
Vitu vingapi?
Maana wengi wameuza vitu vingi.
Ndiyo.
Umemaliza mali mpaka ya mzazi. Unaona mimi bwana, nikiuza hii si watanunua nyingine.
Watanunua nyingine.
Kesho zikiisha, kwa sababu wanakuambia pesa ni makaratasi na mwisho wa siku huja ukaisha.
Ndio. Naam.
Sasa ikija ikiisha, mwisho wa siku what next?
What next? Hiyo ndio swali.
Ambao ni kitu youth nadhani anafaa kujiuliza kwa makini kwamba mimi nimeamua kuingia katika uraibu fulani, na huu uraibu nategemea kutumia pesa kiasi fulani.
Ndio. Naam. Kiasi fulani.
Ile pesa kama hujafanya kazi, kumbuka time hiyo hauna kazi na hujafanya kazi, utafanya nini kutoka ama kujielevate ama tuseme kutoka katika ile hali ya matumizi ya dawa za kulevya, na ushaamua tayari kuingia, na unapoingia wanakuambia maji ukiyavulia nguo haina budi uyaoge.
Hauna kazi. Ndio. Yaoge. Ndio.
Naam, naam.
Naam. Jambo lingine, academic and career setbacks. Unapata ya kwamba mwanafunzi huyu alikuwa wembe katika masomo yake.
Anaenda kuwa drug.
Mwanafunzi huyu alikuwa bingwa katika, alikuwa hodari katika mambo mengi sana, lakini juu ya hii drug ama juu ya hii, kwa sababu ya hii drug ambayo ameamua kuraibu, unapata ya kwamba inamdrag behind, inamrudisha nyuma.
Ndio. Na mdrag tena behind. Na
Hiyo drug inamdrag behind.
ina mdrag pia.
Yes, unapata ya kwamba analegea kimasomo, kimawazo pia, kufikiria pia sometimes inakuwa ngumu, kwa sababu ikifika point, inafikanga point yenye inakuwa addiction, unakuwa addicted mpaka hata you don't do things right.
Ndio.
Unaona hizo zenye tumepitia stimulants na hizo zote, unapata ya kwamba hata kufikiria sometimes unafikiria tu uko dunia yako, ndio, na pengine uko shuleni na school setup, unaona, unapata kwamba huwezi elewa kitu chochote. Alafu pia jambo lingine,
Naam.
utapata bado pia maybe mtu alikuwa na career successful, utapata kwamba daktari, acha nipeane mfano wa mwalimu. Pata mwalimu, hii ni on a good example on a real life situation.
Yes.
I used to have a teacher, mwalimu ambaye alikuwa mwalimu mzuri kabisa shuleni. Alikuwa mwalimu ambaye anaelewa chenye ambacho anafanya, lakini ikafika point akaanza kuraibu one of these drugs, mpaka sasa yeye ni mwalimu bora ndio, lakini sasa career yake inaharibika. Kwa nini? Kwa sababu ya jambo hili, janga hili la drugs and substance abuse, ambapo inafaa to take caution before tufike into that point, kwa sababu huwezi kuwa you're best at what you are doing and then all of a sudden you are null and void.
Ndio. Naam.
Ni kitu ambacho pia si mzuri kabisa hata kwa jamii.
Ndio. Ndio.
Naam,
Na hakuna kweli, hakuna mzazi ambaye atataka mtoto wake afundishwe na mtu ambaye labda ako na uraibu fulani.
ndio, ndio.
Maana wakisikia labda kama huyu mwalimu anavuta bangi, huyu mtoto wangu je, atakuwa salama?
Atakuwa salama, ndio.
Kumaanisha hawezi kuwa salama yule mtoto. Kwa sababu gani? Kwa sababu akiangalia, what if kesho amuite mtoto wangu mwambie, hebu jaribu hii,
Jaribu hii, ndio.
Mambo hii.
Mwisho wa siku tusha lose another generation.
Naam, ndio.
Na ukiangalia sahii mambo ni mengi, nakwambia masaa ni machache.
Ndio.
Naam. Tukimalizia malizia kabla twende mapumziko. Naam.
Kuna social consequences. Unapata kwamba ule uhusiano umekuwa nao mwema katikati yako na maybe wanajamii ama maybe walimu ama maybe marafiki zako, unapata inapungua kwa sababu ya zile drugs and substance abuse.
Ndio. Ndio. Naam.
Naam, ndio.
Naam.
Alafu kuna legal issues and criminal record. Of course, hiyo ndio inachangia pakubwa kwa uhasama. Uhasama na crime and everything related to it. Mostly huwa zinatokana na drug and substance abuse, ndio.
Naam.
Kwa sababu mtu mwenye anatekeleza uhasama hayuko in the right status, hayuko in the right senses.
Ndio.
They're doing something that yenye wanafosiwa na hii particular drug yenye wanatumia.
Naam.
Kama ni bangi, utapata kwamba anafanya vitu ambavyo bangi inamwambia afanye. Kama ni pombe, atafanya vitu ambavyo pombe inamwambia afanye.
Afanye.
Alafu kisha baadaye atakuja kuregret. Na regret kama regret, ndio.
Hakuna kitu kibaya kama regret. Asante sana Charles.
Naam, naam.
Asante kwa kuweza kutujuza effects za drugs katika hii awamu ya kwanza. Naamini tukirudi utakuwa na mengi na mengi zaidi ambayo umeweza kutuandalia ama kumwandalia mpenzi mtazamaji ambaye anatazamia chaneli yetu ya Mahditv.
Naam. Ndio.
Shukran sana.
Ndio.
Kurudi kwako mpenzi mtazamaji, natumai katika awamu ya kwanza tukiwa naye Charles umefahamu mengi na mengi zaidi kuhusiana na effects of drugs ama tuseme matukio ambayo hutokana na matumizi ya dawa za kulevya. Mpenzi mtazamaji, acha tuchukue mapumziko, tutakaporudi tutaendelea zaidi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji, karibu tena katika awamu ya pili ya kipindi kipendacho Upeo wa Asubuhi ndani ya kitengo Gumzo la Vijana. Mpenzi mtazamaji, kama unavyoona tunaye kijana mwenzetu ambaye si mwingine ni Charles, na wanakuambia kijana ndo anamfahamu zaidi kijana mwenzie, na ili kuweza kumsaidia basi na yeye anafaa atafakari ama aweze kujielimisha zaidi kuhusiana na swala zima la vijana. Na katika awamu ya pili, mpenzi mtazamaji, tutaenda kuangazia prevention strategies. Tujue ni nini tunaweza fanya ama ni nini youth anaweza fanya. Ni nini, kunradhi mpenzi mtazamaji, ni kipi ambacho youth anaweza fanya ili kuhakikisha ya kwamba anaachana na dawa za kulevya ama anaepukana na dawa za kulevya. Kwani mpenzi mtazamaji, katika awamu ya kwanza tumeweza kuangalia madhara yake na tumeona ya kwamba hakuna mtu anayetaka kijana aharibikiwe, kwani wanakuambia ya kwamba kijana ndiye ambaye anajenga jamii. Na tukirudi kwake Charles tutaweza kufahamu mengi na mengi zaidi. Naam, tukirudi kwako Charles, karibu tena.
Asante.
Naam, tukiangazia umeweza kutuelezea zaidi katika awamu ya kwanza kuhusiana na madhara ama matukio ama tuseme the results ambazo zinatokana na matumizi ya dawa za kulevya.
Ndio, ndio.
Na katika awamu ya pili tunataka kuangazia prevention strategies, vitu ambavyo tunaweza zuia ili vijana wasiweze kutumia hizi dawa za kulevya.
Okay.
Naam.
Naam. Wanasemanga prevention is better than cure.
Exactly.
Na kwa yule kijana ambaye pale nyumbani ameketi anatutazama, ningependa kukuhimiza ya kwamba prevention is better than cure na ni better than regret and better than anything else.
Naam.
Kwa hivyo ili kujiepuka na uraibu wa madawa hizi,
Ndio.
kuna prevention strategies kadhaa. Na ya kwanza kuna education and awareness programs. Kuwe na programs ambazo zinatafuta hawa youths from the grassroots level.
Ndio.
Kwa sababu ukitaka kuwapata lazima udive in ndani uwatafute. Watafutwe, waongeleshwe, waweze kupewa wasia ama nasaha kutoka pale chini, na wanapo grow pole pole waambiwe jinsi ama waambiwe madhara ambayo yanakumbatiana na uraibu wa madawa hizi.
Naam, naam. Naam.
Naam, namba ya pili, tuseme encouraging healthy lifestyle choices. Naam, uwe na mtindo mwema wa kuishi maisha yako. Ukuwe pia cautious on what is next after this. Na ujue pia kwamba maisha, life has a lot to offer. Sio tu drugs peke yake.
Ndio.
Naam, wafundishwe njia, mbinu mzuri ya kuepukana na kujikimu na kuepukana na haya yote, kwa sababu ziko pale kwenye jamii kila mahali, ukiangalia right, left, center, madawa ni vitu ambazo ziko na ni part of us.
Kujikimu. Naam. Ndio. Mm. Mm. Mm.
Sasa ni bado ni jukumu lako wewe mwenyewe, jukumu lako, jukumu la mzazi, jukumu la walimu na ni jukumu letu sote kama wanajamii, kama taifa letu, kama wenye taifa hili letu la Kenya,
Ndiyo. Mm. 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 Ndiyo. Kama tunaojenga nchi.
wenye tunajenga nchi.
Ndiyo. Maana naamini population ya youth ni nyingi sana sasa hivi ukilinganisha na wazee wetu ambao tayari wanakwambia sisi tumeshamaliza yetu, sasa nyinyi vijana muweze kuongoza nchi.
Ndio, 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 ndio,
Na hakuna kijana ambaye labda anafanya ulanguzi ama tuseme matumizi ya mihadarati ambaye ataweza kuwa kiongozi mwema.
naam,
Ni kwamba kiongozi mwema anafaa kuwa na akili ambayo iko straightforward.
naam, ndio,
Na ili kuhakikisha hilo ni kama vile unavyotuambia, kijana anafaa kuwa ile kujielewa anataka nini na pia kuchukua majukumu ili kuweza kuachana na dawa za kulevya.
naam,
Naam.
naam. We are supposed to be cautious on our tomorrow, kwa sababu kesho yetu, vijana hawa ndio kesho yetu, kwa sababu wazee ama watu wa umri ya juu maisha yao inazidi kusonga na sisi ndio tunapasiwa that ball.
Mm. Ndiyo, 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 ndiyo.
So ningependa kuwahimiza ya kwamba wawe na mtindo mema ya kuishi maisha yao.
Mm. Ndiyo.
Naam, lingine ni building strong support networks. Support networks ni kama ukiwa na jambo lolote linakusumbua, naam, unafaa ukuwe free to speak to someone or you're supposed to have someone to speak to. Kuongea pia mara nyingi huwa inakuepusha na mambo mengine mengi kwa sababu
Mm. Hilo limenikumbusha, wanakuambia kwamba vijana hasa siku hizi hawapati mtu wa kuwasikiliza, na ndio maana wengi wanaona acha tujifanyie mambo yetu, ima tuwe tunakosea, kijana hatojua ama kufahamu ni njia gani ambayo anafanya ama anaenda ambao anakosea.
ndio, naam,
Na ndio maana wanakuambia kwamba youth sometimes need a listening ear, ile tu kuwasikiza, wakwambie mimi kweli niko hivi na hivi, alafu ye mwenyewe pia ataingia ile conscious ya kwamba mimi imefikia muda wangu niangalie maisha yangu, mimi nataka nini, hizi dawa hazitanipeleka popote.
yeah, ndio, na hivi nataka nini mahali, naam.
Naam.
Na ningependa pia kuwahimiza watu ambao maybe there is a youth somewhere trying to reach out to you for help.
Mm. Ndiyo, ndiyo,
Pia wewe offer that sense of help, wape ile usaidizi ambao wanataka, kama ni ile advice wanataka, wape the right advice, not just advice, the right advice for them to be able to flourish in their life pia.
ndiyo. Mm. Mm. Kweli, kweli. Mm. Mm. Ndiyo.
Naam, ndio.
Naam.
Tukiangalia jambo lingine, kuna katika hiyo building strong support networks pia ningependa pia kutaja pia wazazi.
Mm. Ndiyo.
Wazazi pia wajihusishe haswa na maisha ya vijana wao. Utapata ya kwamba mara nyingi mzazi anaona ni kama akikupatia chakula, akikulipia karo, akikupatia the necessary basic needs, that's just it, that's it.
Mm. Ni kitu mbaya sana.
Mtapata naam, na hiyo peke yake,
Mm. Ile bond kama haiko baina ya mtoto na mzazi, hata kama utakuwa haumpi, yani unampa elimu, umempa chakula, umempa nini, lakini kama ile bond haiko, nadhani kuna kitu huwa kina lack pale.
naam, ndio. Ndio. Kila kuna kitu huwa kina lack pale, unapata kwamba kijana hayuko free na wewe na ni mtoto wako hayuko free na wewe, kuna vitu hawezi kutajia.
Mm. Mm. Kweli. Ndiyo.
Kwa nini? Kwa sababu hujampa ile listening ear, unataka kumsikiza, umwambie hivi na hivi na hivi.
Mm. Ndiyo. No.
Na pia unajua charity begins at home.
Kweli.
Unafaa pia pale nyumbani unajihusisha, unamjulia hata mtoto wako hali ile mara nyingine. Unajua mara nyingi wanaonanga ni kama wewe sasa wewe ni ukifika umri fulani wa vijana, your teenagehood, wanaona ni kama wewe ni mtoto wa kusumbua nini, like hakuna kitu ingine ya maana unaweza fanya.
Mm. Kweli.
Ningependa kuwahimiza wazazi, keti chini na mtoto wako, awe kijana, keti chini na yeye, zungumza na yeye, share na yeye mambo mawili matatu, ujue tatizo ni lipi ama tatizo laweza tokea wapi. Unajua ukiongea na mtu utajua what is their next move.
Mm. Kweli.
Ndio, naam.
Naam.
Naam, jambo lingine ni providing recreational activities and alternatives. Uweze kuwapatia mbinu zingine ambazo ni mbinu mwafaka, mbinu mzuri za kuweza ku spend their time, hata kama mtu alikuwa unemployed ama nini ama nini, tafute mbinu yenye mbali na drugs ama yoyote yenye itamredirect back to drugs.
Mm. Ndiyo. Naam. Mm. Ndiyo.
Ndio.
Ndiyo.
Naam, policy and law enforcement pia hiyo inamulika sana serikali yetu, the government. The government should also play a big role, a big part in preventing the youth from Getting lured into getting into drugs, waweke mikakati zaidi, na pia pengine kama ni hiyo unemployment issue pia waishughulikie, kwa sababu hizo ndio vitu ambavyo pia vinachangia pakubwa kwa vijana kutokomea katika uraibu wa madawa za kulevya.
Ndiyo. Naam. Mm. Ndiyo. Kweli. Kweli.
Ndio.
Naam.
Naam.
Na tukiangazia upande wa treatment and recovery, ni kwamba ni yule mtu ambaye labda amekuwa so addicted, huwa mwisho wa siku nadhani huwa anapelekwa rehab. So treatment yao huwa ni vipi?
Treatment ni kadhaa, na sisi kama advocates huwa tunafunzwa pia, kwa sababu hii ni kitu ambayo pia mimi sikukuja kama najua, ni kitu ambayo pia tunafunzwa pale.
Mm. Ndiyo. Naam. Mm.
Kuna inpatient and outpatient counseling. Kuna inpatient mostly haswa ni wale ambao wako very addicted, wametokomea kabisa, they are drowning in the hooks of addiction.
Ndiyo. Naam. Ndiyo.
Na huwa wanapewa inpatient, wanatreatiwa, wanapewa counseling wakiwa ndani ya mahospitali, unaona, ama hizi facilities ambazo zina offer counseling, kwa sababu pia government pia ina play a good part.
Mm. Mm. Naam. Mm.
Pia kuna counseling nini mingi sana around, na hiyo pia ni jambo nzuri. Naam.
Naam.
Jambo la pili, kunayo the role of support groups and therapy.
Mm.
Support groups bado pia ni kitu tu ya maana kabisa. Therapy, maybe alikuwa ameshindikana, akienda ujiunge na wenzake pale ambao pia wameshindikana, lakini wanajaribu, wanatafuta usaidizi, wanatafuta mbinu ya kujinasua kutokana na hizo hooks za drug addiction.
Mm. Mm.
Wakipatana pale, wakijumuika, wapewe therapy and it gets better. Yeah.
Mm.
Jambo lingine, tuko na family and community support kama tulivyoangazia hapo awali.
Ndiyo. Ndiyo.
Family and community play a big role, lakini mara nyingi unapata kwamba community and family, these are the people who negatively criticize hawa watu ambao unapata kama mtu alikuwa ako sawa alafu amekuja all of a sudden amekuwa an addict ama amekuwa mlevi.
Mm. Ndiyo.
Utapata kwamba mara nyingi huwa wana face negative criticism from the community, from their own family.
Ndiyo.
Utapata kwamba hata mama mwenyewe anasema ule mlevi hakuna kitu ingine anaweza fanya ya maana.
Ndiyo. Ndiyo.
The same way community pia inakuangalia, unaona, public scrutiny, wanakuangalia, wanakuongelelea vibaya, unaona.
Mm.
Na pia mara nyingi pia ina lower self esteem yao, these people.
Ndiyo. Confidence inapotea.
Confidence inapotea, so yeye inabaki tu the only thing.
Mm.
Ukipoteza confidence, uko na low self esteem, ume lose hope ya maisha and naona, naam, ndio.
Mm. So ni kitu ambacho kiko na uzito zaidi haswa katika jamii.
Kiko na uzito zaidi, naam.
So nyinyi kama Den of Hope huwa mnasaidiaje hawa vijana ambao labda wanatumia drugs, ama ni initiative gani ambao huwa mnachukua zaidi upande labda wa kuwaelimisha, kuwaelezea labda matumizi haya ya dawa za kulevya yana madhara haya, na labda mshawaipata ambao labda wameamua na wakaacha, ama mko na ile success stories za organization yenu, labda kuna watu ambao walikuwa ni watu ambao ni waraibu wakubwa wa dawa za kulevya, lakini walivyokutana na nyinyi na vile mliwapea listening ear, did those people change ama waliamua like you just yani ni ile sikio la kufa halisikii dawa, laingia na huku linatoka na huku?
Ndio. Naam. Ndio. Dawa. Naam.
Naam.
Change is inevitable, na kitu kama change, kama unaitaka, it is an initiative, a personal initiative.
Mm. Mm.
Wewe mwenyewe ndio wa kuamua, nimeshachoka na hii maisha.
Ndio.
I want to try a different path, a clean path. Na ni jambo ambalo pia tuna work collectively. Si jambo ambalo ni Den of Hope itakupigania, ama ni NACADA itakupigania, ama ni serikali itakupigania.
Mm. Mm.
Hii ni inafaa itoke from within yourself. Hii ni personal initiative. We mwenyewe unaamua, unasema, nimechoka na hii maisha, nataka usaidizi.
Mm. Ndio.
Na kitu ya muhimu kabisa, the most important thing about all this is acknowledging that you have a problem. Uki-acknowledge na umegundua na umetambua ya kwamba kuna shida, uko na shida, the next thing utataka ni usaidizi, kwa sababu unajua uko na shida.
Kweli. Kweli.
Na kama huwezi tafuta usaidizi kama hujajua uko na shida.
Eh.
Naam, so kwa hivyo mara nyingi huwa tuko na success stories kadhaa, tuko na mingi sana.
Mm.
Hata ukitaka next time tutakuletea success stories.
Mm. Haina shida. It will be good pia siku Siku nyingine at least tukuwe na mtu ambaye labda tujue yeye mwenyewe pia alichopitia ni nini upande wa matumizi ya drugs.
Mm, Ndiyo, ndiyo. Mhm,
Tunaweza ifanya kipindi kinachokuja inshallah, Mungu akipenda, tutajua vile tutakavyokuwa na mtu ama pia tujue yeye amepitia nini ama yeye maisha yake yamekuwa vipi, tujue maisha yake angalau hata kama ni kwa kumfahamu zaidi, kujua drugs zimemwathiri kivipi mpaka akaamua kuacha, ni nini kilichotokea.
mhm. Ndiyo. Imekuwa vipi? Mhm. Ndiyo. Mhm.
Maana nakwambia successful stories pia they can be a bit, ni vitu ambavyo vinachangia zaidi kufanya pia yule kijana kule nje ajue kwamba hili swala la drugs liko na madhara zaidi.
Kilichotokea. Mhm. Mhm. Ndiyo.
Naam.
Success stories ni very important. They play a big part in this the advocacy space.
Sana.
Mara nyingi unapata ya kwamba hata tukienda kwa radio ama talk shows, unapata ya kwamba tuko na success stories.
Ndiyo. Ndiyo.
Na success stories, unajua wanatusemanga utume mwizi kujua mwizi mwingine.
Naam.
Success stories ni hawa ni watu ambao wamepitia hizi maisha, ndio, na wamepata a new way of life. Na pia wao wangependa, wao mara nyingi pia hutusaidia katika hii advocacy kwa sababu mara nyingi wao pia wanajaribu kuhimiza vijana muache, wasijaribu kutokomea katika vitendo hivi ambavyo ni vitu ambavyo ni lifetime crisis.
Ndiyo. Na ni vitu ambavyo vinaathiri jamii kwa ukubwa, hasa vijana.
Ndio, kwa ukubwa, ndio, ndio,
Na ambao vijana bwana ndo tegemeo la jamii.
ndio,
Na kijana akishaanguka ni kama jamii nzima imeanguka.
imeanguka, ndio,
Ndio maana watu wanaambiwa sana sana waangaliwe vijana kwa wingi.
ndio, wa kesho, ndio,
Kijana ndo kiongozi wa kesho. Na tunavyojua kwamba ukiangalia vile nchi imekuwa recently, imekuwa ndio na maandamano mengi na mengi, lakini pale pale kwa maandamano uliweza kutambua ni nani kiongozi ama ni nani ambaye si kiongozi.
mhm, ndio, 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 naam,
Naam sana. Na sijui kama kutakuwa kuna lingine la kuongezea kabla hatujamaliza maliza, naona pia muda unayoyoma na ukielekea kuisha.
mhm. Naam, tuseme kukue na steps to achieving and maintaining sobriety. Uanze zile mbinu, zile steps ambazo zitaku lead to sobriety, zitakuelekeza katika ile kuishi maisha safi na a clean life.
Ndiyo, ndiyo.
Success stories and personal experiences pia huwa inachangia pakubwa, ndio.
Yes, kama vile tumesema na.
Naam,
Asante sana. Shukran sana Charles. Natumai tutakuwa tume exhaust hiyo part ya treatment, na ni vyema sana, tunashukuru Mungu kwamba umeweza kuwa na sisi na umeweza kumfahamisha youth prevention ni zipi, treatment ni zipi, na pia kuweza kurecover from drug use ni vipi.
ndio, ndio. Zipi? Mhm.
Na natumai tutakuwa tumeweza kumaliza kipindi chetu cha leo, na nashukuru sana kwa uwepo wako kwa sababu umeweza kumwelezea mpenzi mtazamaji lile ambalo alichukua ama alilokuwa anataka kufahamu kwa mradhi.
Cha leo, naam,
Shukran sana Charles.
ndio. Karibu.
Kurudi kwako mpenzi mtazamaji, natumai katika awamu ya pili tukiwa naye Charles umefahamu mengi na mengi zaidi. Binafsi nimeweza kufaidika na naamini ya kwamba pia mimi kama kijana nitamuhimiza kijana mwenzangu kuweza kujua madhara ya drugs ni nini, na wewe ambaye labda umewahi pitia changamoto ya kuwa mmoja wa mraibu ama kuwa mmoja ambaye ulikuwa na uraibu wa dawa za kulevya na labda umeweza kuponyoka ama kutoka, tungependa pia utatuelezea katika mitandao yetu ya kijamii ni vipi umeweza kuepukana ama ni vipi umeweza kuacha swala zima la kutumia dawa za kulevya. Mpenzi mtazamaji, kufikia hapo sina mengi ya kusema isipokuwa ni kukwambia masalam.